Kama tutakuwa vile tutakuwa, tutakuwa vile tu kwa sababu ya neema ya Bwana.
Kabisa.
Anavyokupenda Mungu ndivyo anampenda huyu, ndivyo anampenda ule dada. Hata kama ungemuona mtu bado angali anaanguka na mlevi, hapana kumdharau. Nimekuambia unaweza kudharau mtu mlevi, kumbe kesho atageuka mchungaji wako, kumbe kesho atageuka ministre wako, kumbe kesho atageuka deputy wako, kumbe kesho atageuka bayere wako, kumbe kesho atageuka bwana wako na
Amen. Oh,
Hallelujah.
bose wako.
Hallelujah.
usiangalie historia yako ndugu,
Roho Mtakatifu
songa mbele.
anaanza kukwambia hili neno kukutosha mkiburi na kukwambia ya kwamba pale penye panataka kupokea kitu leo, ujikaze sana kuishi maisha ya humilité, uishi maisha ya kujishusha, kujiteremsha sana na kuambia Mungu, Baba, upande mimi nishuke, uonekane mimi nipotee, useme Baba mimi ninyamaze.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ile ndio principe.
Yeah.
C'est ça le principe. Hizo ndizo principe za wale wanataka kwenda mbali, wale wanataka kutoka fasi kwenda fasi.
Hallelujah.
Kama hujajua ile, wewe zero na maisha yako unairudisha nyuma. Nasikia Roho Mtakatifu, nasikia furaha, nasikia Roho Mtakatifu mwenye kazi anaanza kutembea hapa kweli kweli. Leo leo leo. Aha. Kuna mizimu na mapepo zenye zilishaka uza maisha yako, na hizi ni mapepo za kijamaa. Mungu wa mbinguni, weye uko mtu wa maana sana, uko tajiri sana katika maisha yako, lakini watu wa shetani wamekuonea sana kiasi kwamba wanataka wewe ubakie mu maisha ya mwisho kuliko watu wote. Na leo neema ya Mungu imekuangukia. Ujifunze kumpenda Mungu anavyokupenda wewe.
Amen.
Ujifunze kumtafuta Mungu anavyokutafuta wewe. Ujifunze kuishi mapenzi ya Mungu. Halebele.
Amen.
Halebelele.
Yesu Bwana.
Sijue niko nasikia vile kwa watu wenye bako banatoshwa nje. Bana batosha nje. Wakati pengine bako banaogelea katika baraka za Mungu, lakini wengine wanawatosha nje. Usikubali kitu wala mtu akutoshe nje leo. Kaa pale, bakia pale. Hivi tunaanza na vile tutamaliza.
Amen.
Kaa chini pale. Mungu mwenye alikuita anajua vyenye atatenda leo. Anajua vyenye atakufanyizia leo. Na wewe hautarudia vile ulikuja. Ninakulapia na kuambia hivi, ukuli. Ukuli, ukuli, ukuli. Hautarudia vile ulikuja leo. Sijua kama unasikia useme amen.
Amen.
Yeah.
Hallelujah. Yesu Bwana.
Uende pastor moya kulia kuweke mkono. Uende pastor moya kuweke mkono.
Niliyeitwa laana fanyika baraka, nilionekana sifai,
Sibasaka debe. Lobe de kilisaka.
umeniheshimisha. Oh,
Kuona
yeah.
iko mzile karibu sijue kama sans
Yeah.
zenye zinabeba maisha ya mtu. Mkuma, unaweza kuniambia zile sans? Mimi najua mie kama ku sens de l'ouïe, kuko l'odorat, sens de vie, yes, sens de toucher na sens de goût. Sens de goût. Sens de goût. Uende ukule kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sens de goût. De goût des fois. Des fois. Tu dis un autre sens. Te toucher.
Que Jésus te touche au nom de Jésus.
Amen.
Mungu wangu akuguse leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mie sitaki tu unuse. Hapana, tusinuse. Tusinuse. Hapana, tusinuse. Haleluya.
Amen.
Amen.
Msikamate vile vitu viwili kama vya mzaha. Kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili yenu pale. Bapendwa. Mwe. Amen.
Amen.
Niko nasema kuona. Ambia Mungu nimekuambia akapenda afunge hivi macho. Akupatie macho ya kuona. Kuko kitu wanasema en français voir, na kitu wanasema regarder. Pourquoi français Académie française inautiliser voir na regarder? Nilikwambia kama na vinakamata tena kitu kadogo juu ya kucontempler. Kuna mtu mmoja mhitaji sana mwenye mpaka na batu, kwa sababu mimi batu njo inakuwa problem. Mungu hana problem. Problem ni batu. Problem ni ule mwenye tu Mungu akisema mimi nakupatia leo nyumba utoke mpangai, na Mungu anakuambia hapa hapa uione na macho. Mkutano haijaisha, kuna kuwaka ba specialist mkubeba habari za wengine vibaya. Anaweza enda hata kwa balozi leo leo, hana enga lakini analipa ndege. Anaenda seme kadada fulani, hata kuambia dada fulani, hata sema baba fulani, hata sema mama fulani, no. Kama mama fulani leo nako ile maisha ya mpangai inaishi. Ndio maana niko nakwambia hivi, usitake watu waone vyenye Mungu amekuonyesha we. Sijui kama unasikia hapo. Kuya hapa. Mimi nakupa fimbo kwa jina la Yesu. Leta fimbo. Onyesha hii fimbo. Onyesha mkutano. Mnaona hii? Mnaona hii?
Ndio.
Mnaona hii?
Ndio.
Wakati yenye habari za Yesu zinatangazwa ya kwamba mfalme amezaliwa, uadui ukaanza, vita vikaanza, shida ikaanza. Wakati Joseph anatangaza ndoto zake, kutangaza ndoto haikuwa problem, basi ni problem. Na tena alikuwa anazitangaza kwa ndugu yake. Kiukweli, kama ni kulindiana si, kama ni kusaidiana, kama ni kutunzana, ni bandugu, ni wandugu zetu. Njoo wanaweza kutulindia siri, njoo wanaweza kutusaidia na vingine. Contrairement ya hali ya leo, Mungu akakuinua tu, penye batakuwa ba kwanza kupiga vita, ce sont tes frères. Na niende mbali, haikuwa hata kwanza bandugu ba mafamie boy, shetani amebatia amo pepo moja, sio kama ni pepo gani yenye papa Na weye Mungu akusaidie, akupenda neema, unasaidia mtu na kesho ili isikuletee problem. Kamata mtu weye umupangie nyumba, mubenyi batakupiga vita Kesho yeye ndio wa kwanza.